Guys, mnaona huyu msichana mwenye amelala hapa? Imagine ni Muuganda, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, amini usiamini, akaanza tu kuumwa na kichwa, akapelekwa hospitali. Akakaa huko, akakaa, akakaa. Kumbe boss wake walienda sijui wakasema adungwe sindano gani, akapoteza fahamu. Msichana wa wenyewe wakamtoa kidney. A very true story. Hata mnaweza enda pale kwa Google muandike Ugandan lady removed kidney in Saudi Arabia. Woo! Saudi Arabia wakamtoa kidney na sasa wakamdump hapo. Amekaa hapo over 2 good years. Watu wao walikuwa wanasema ashakufa. Na huyu sio msichana wa kwanza kutolewa kidney, imagine. Alafu guys, a good Samaritan alikuwa Mnigeria, akaenda vile sasa vile kadama anaweza gonjeka, alafu mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Sasa wewe kadama mwenye hujangojeka uambiwe uende na boss wako mkamwangalie. We kwenda guys, huyo Mnigeria akapata picha ya akapata mtu wa black amelala, akafikiria ni Mnigeria, akaenda akamchukua picha, ndio akaisambaza. Kuisambaza ikasemekana huyo ni Muuganda, sio Mnigeria. We, mimi hata nikaanza kufikiria ni kwa nini Waarabu wanapeleka mtu hospitali alafu wanamwambia ati afanyiwe surgery, sijui afanyiwe operation, na hata ni kitu yenye guys, acheni niwaachanue. Wakati ambao utakuwa mgonjwa, maybe unaweza kuwa mgonjwa tumbo, alafu upelekwe hospitali wakuambia watakufanya operation. Sijasema Waarabu wote ni wabaya, kuna wale wazuri. Uambiwe utafanyiwa operation. Guys, mukatae. Mukatae, museme kama ni operation lazima kuwe sistako ama brothako ama mamako. Muambie hiyo inakuanga haramu huku kwetu Kenya. Ujue ukienda kufanyiwa operation hawa watu watachukua vitu zako, viungo zako, they are after sale. They are after your body parts. These people, they are very... Na hii sio nini ya kwanza ama ya pili kuhappen. Unapata mtu amepelekwa hosi, ati ameenda ameshatolewa kidney. Ameshatolewa kidney guys. So ndio maana nawaambia nini, mkienda hospitali ati mfanyiwe waseme wanataka kuwafanyia nini, mukatae kabisa. Mukatae, mseme amtaki. Juu sasa mtu atakufanyia aje operation, uende ukaanza kufanyiwa masurgery ati unapelekwa theater room without even the knowledge of your mama, of your eish, no. Kama sio hivyo hata Mkenya mwenzako asiitwe akusimamia ati signature. Ai, Waarabu wamejifundisha tabia mbaya na hizi vitu zina happen sana sana Saudi Arabia. I don't know what is happening. I don't know what is happening guys. Watu wa nini? Watu wakuwe werevu sana na tuchanuane. Ambieni Wakenya wenzetu wasiitikie wafanyiwe operation. Imagine huyu Mkenya amefika, sorry, huyu Muuganda amefika Uganda guys. I told you I have so many friends from Uganda. They are in Saudi Arabia, Qatar and Dubai and also in Kuwait. Sasa wao ndio wananitumianga picha. Imagine alikuwa ameacha watoto watatu. Amefika nyumbani guys, nimetumiwa picha, a video I can even share here. Ni vile I can't dare juu ya YouTube wataitoa. The video is so traumatizing. Amefika akiwa ameparalyze, yani ameparalyze, ajielewi. But we thank God amejulikana watu wao na Good Samaritan wakaweza kujitolea na Ugandan Embassy in Saudi Arabia wakaweza kuchangamka haraka haraka. We, ogopa Waarabu. Waarabu wengine ni wanyama. Alafu unaona Waarabu wakiomba mara 5 kwa siku. Unaona wakifanya hivi, wakiomba. Na they are the worst evil in this planet Earth. Hao watu walitoka wapi? Like hawa watu muniambia walitoka wapi? Nani aliyewaumba? Nani aliwaumba? Nani aliumba hawa watu? Hawana utu kabisa.
Auonangi hata mtu ako huko anafanya kazi huko, amegonjeka, amepelekwa hospitali, kutoka hospitalini anapewa bed rest, akishafika nyumbani anaambiwa aingie munjei. Ati ana soweti enti hospital sa leshi enti mafi sowi shugul enti basi buga fulus fulus agaram enti lazima sowi lazim sowi shugul lazim eshen ana soweti enti mustashfaha ana soweti enti mustashfaha enti lazim sowi shugul mia mia. Eh? Unasikia Mwarabu akikwambia hivyo na umepewa bed rest even ya 1 month ama 3 months. Ni watu wengi wenye wakiosha huko mtu anateleza anaanguka anavunjika mguu. Uko na mguu inakuuma kukuma, na ndio maana mimi sitakangi mtu akicheza na pesa ya mtu mwenye ako majuu. Akicheza na pesa yangu, lakini pesa ya mtu mwenye ako Uarabuni usicheze nayo. Cheza na pesa yangu, cheza na pesa yangu, mimi niko Kenya sitakuuliza. Lakini ucheze na pesa ya mtu mwenye ako majuu, my friend, utakufa vibaya, yani you will die vibaya sana. Mtu ako huko anatemewa mate, mtu akuli, anapewa mabaki, anafanya nini? By the time anapewa hiyo salary, my friend, anafanyishwa kazi, unapanda sijui na huko juu unapanguza mabalbu, unapanguza hizo mastairs, unapanguza hizo makonas, yani nyumba inakaa ni kama ya mheshimiwa, nyumba inakaa ni kama ya king wa huko. By the time upewa mshahara, hey, unafanyishwa kazi, unasikia mgongo, unaona kama utakufa, ushanusa kifo, ushanusa kifo wewe. Umetemewa mate, umepewa mabaki ndio unakula, mabaki ndio unakula. Alafu unaenda Kenya after 2 years unapata mshahara yako yenye umekuwa ukituma haiko. Mimi nitachukua panga nitakukata shingo tu. Hii shingo itaenda side na hii mwili itaenda side. Yuwe! Kama mimi nimeteseka my friend, and that is why sitakangi mtu hata akichezea shilingi yangu. Nimeteseka, like mimi nilikuwa nimebakisha point kidogo tu nikuwe mkufi. Like madamu wangu, mama yangu, kama sio maombi. Eish, hayo ni majaribu, tukikwama kwa maombi, hayo yote yatapita. Tukikwama kwa maombi, hayo yote yatapita. Mimi nilikuwa napewa mapesa mingi na boss wangu. Na hiyo kitu ilikuwa inauma boss madamu wangu. Niliwaelezea story yangu hapa. Mimi nilikuwa napewa hata mimi, yani guys, hiyo yani Gulf ime, yani hey, mimi sijui nitawahi ambia Mungu nini. Mimi nilikuwa napewa unajua sitakangi kuambia mshahara yenye nilikuanga nalipwa. Juu mtaanza kusema oh Ivano unatudanganya, eh? I was paid a lot of money. Na hiyo kitu ilikuwa inauma madamu wangu. Eh? Bear in mind nilikuwa nafanya kazi mbili huko. Mtu akipiga simu kwa kampuni ya boss wangu, kama ni mzungu ama anaongea kizungu, I was the one translating. Kuna vitu nilikuwa na nini na update ya boss wangu kwa makompyuta zake. So wakati mwingine nilikuwa nafanya kwa ofisi ya boss, wakati mwingine nafanya hizo kazi zingine. Wacheni kutumika vibaya. Haki ya Mungu, mwenye atakula pesa ya mtu mwenye anafanya kazi Uarabuni ulaaniwe. Hata kama Mungu angesema tu ulaaniwe. Unakula aje pesa ya Team Strong wewe? Unajua yenye tunapitianga. Kwa nini Waarabu wanatoa watu maini, mnatoa watu meno, mnatoa watu, mnapeleka, mnaenda mnauza, mnakuwa matajiri. May God punish you guys.